Tutaachana. Kuna mahali tutaachana. Ili tuwe salama, tutaachana. Sasa Lutu na Ibrahimu ni mtu na ndugu, lakini hawa wawili, mmoja alikuwa wa mwilini, mmoja alikuwa wa rohoni. Haya, kati ya Mariam na Martha, nani alikuwa wa mwilini, nani alikuwa wa rohoni? Yaani asubuhi tulikuwa tunapata shida kwamba nitamtambuaje huyu kwamba upendo wake amemimina wote kwa Mungu. Wewe ukiangalia kati ya Martha, mnasoma kwenye Injili ya Yohana sura ya 11, si ndio? Hivi unafikiri kwamba Mariamu alikuwa hana shughuli? Alikuwa hana shughuli. Sasa wenye sisi tulio na shughuli, saa nyingine tunawalaumu wale ambao wamemimina mioyo yao kwa Bwana. Tunawalaumu, wewe mvivu, wewe mvivu. Na mimi sikwambii usifanye kazi. Kazi namba 2, Yesu namba 1. Amen. Hivi kwanza kweli hivi niulize, hivi kweli kama hata Martha asingeshughulika kukatakata vitunguu, nyanya na kwenda kuchota maji na kwenda kuleta kuni, vitu vikae vizuri, hivi angeacha wote wangekaa pale kwa Yesu, nini kingetokea? Wewe umeshaelewa. Nini kingetokea? Wote tumekaa pale. Na Yesu ni mgeni. Yesu ni mgeni, amefika nyumbani kwetu tena kwa tukio kubwa ambalo linalotakiwa alifanye. Maana kaka yao hayupo, amelala. Mimi simlaumu sana Maria na ni Martha. Sema amen. Shida hakujua namba 1 ni ipi na namba 2 ni ipi. Lakini ukweli simlaumu. Sema amen. Hivi mimi kwa mfano, wazee wangu wa kanisa. Wazee, hebu wapigeni wazee wa kanisa makofi. Mbona mna mashaka? Mbona mna mashaka mioyoni mwenu? Mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Nawaambia mmoja. Hivi kwa mfano, wewe hufanyi kazi yoyote ya kimwili. Hivi fungu la 10 ungepata wapi? Mfano hufanyi kazi yoyote, na mimi nahimiza mafungu ya 10. Mungepata wapi? Maana uangalie unapofundisha, ufundishe pande mbili, kama jinsi pesa ilivyo na pande hizi mbili. Unakumbuka kwa nini Yesu alipopelekewa ile sarafu aliwaambia sarafu haina pande moja? Ase Yesu nampenda. Hebu pigie tena Yesu makofi. Hawakujua kwamba Yesu angewapeleka huko. Maana waliweza wao walijua sarafu, walijua upande mmoja tu. Yesu akawaambia hebu nileteni hiyo sanamu yenu. Wakaileta. Hii hapa, hii hapa. Akamwambia hii sarafu haina pande moja tu. Kuna upande wa Mungu na kuna. Kwa hiyo usije ukawa mvivu hapa kuto kufanya kazi ukasema mchungaji alisema kwamba tusifanye kazi. Hamna, ni elimu ambayo hujaipokea. Pokea elimu kwamba sarafu ina pande mbili. Pande wa kwanza alisema ni wa nani? Unasikia kitu ninachokueleza asubuhi nilipokuwa nasema upande wa kwanza aliwaambia huu ni wa nani? Ile sarafu. Wa kwanza aliwaambia, walimuonyesha akasema huyo ni Mungu, mpeni Mungu yake. Ageuza mwingine tena, wakageuza. Huyo ni nani? Kaisari. Ya Kaisari mpeni. Maana kuna maeneo mawili ambayo ni ya muhimu kwenye maisha yako. Usije ukaniambia tulifundishwa ukimpenda Bwana Mungu wako unakaa kizembezembe hata ufanyi kazi. Huo ni uzembe, na asiyefanya kazi asili. Biblia inapiga inakata huku, nikirudi inakata huku. Kwa hiyo kwa wavivu wanaokaa kaa vijiweni, hana Biblia haitaki ukae kijiweni. Eti raba shanda raba. Unajua Bwana, mimi nampenda Bwana. Kila saa Biblia iko hapa.
Wewe usile chakula changu, kwenda huko. Najua Yesu anaokoka. Unaulizwa una kazi gani? Una kazi ya injili. Injili. Akimaliza pale, nataka sadaka. Kwenda zangu huko, kafanye kazi, kafanye kazi. Sema amen. Lakini kazi isiwe ni namba moja. Maana kazi ikiwa namba moja itakumeza. Vya Kaisari, vya Kaisari. Vya Mungu. Kwa hiyo pale Martha maana yake alikuwa amesimama kwa vya Kaisari. Hana shida, hana dhambi. Pale sio kwamba Martha ana dhambi, hana dhambi yoyote. Maana wakati Yesu akimaliza huduma ya kiroho angetaka hapa, angetaka msosi. Sema msosi. Sema amen. Sio mtu anakuja nyumbani kwako wewe tu ni maombi, ni maombi, mkaribishe ale pia. Huo ni uchoyo na uchoyo hautakiwi. Wewe taka kitu ukishamaliza mwambie Bwana usitoke kwanza. Pata kitu chochote. Ile nayo ni kimungu. Sema amen. Sio mpiga piga tu tuko rohoni, tuko rohoni huli. Rohoni ni mbinguni, huko ndio hatujui tutakula utakula. Lakini hapa mambo mawili yaende pamoja. Pigie Yesu makofi. Sio moyo wa zembe. Wavivu wanataka waambiwe, unajua kila wakati uende na Yesu tu, uende kwa ubiri, hakuna kufanya kazi. Hata Yesu alikuwa anauza situni za baba yake Yusufu. Baba yake Yusufu anaranda, anatengeneza situni, anaambiwa nenda kauze, anakwenda anauza, anakwenda kwenye injili. Si ndio? Wanafikiri kwamba kimwili alikuwa hana baba, ana baba. Kimwili alikuwa anakula. Sema amen. Sasa kuomba kwenda kuuza stuli za baba yako na meza kama utakula nini? Tutoke huko tuingie kwenye Ibrahimu. Sasa hawa ndugu walitengana kwa kitu kimoja. Soma Ezekiel. Mwanzo 14, huko kwingine kote nitaelezea.
Mwanzo 14 sura
Sura ya 11 ukaenda mpaka 16 sawa.
Mwanzo sura ya 14 kuanzia mstari wa 11, maandiko anasema wakachukua mali zote za Sodoma na Gomora na vyakula vyao vyote, wakaenda zao. Wakamtoa Lutu mwana wa nduguye Abraham aliyekaa huko Sodoma na mali yake, wakaenda zao.
Endelea tu.
Mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abraham Mwebrania, naye amekaa panapo mialoni ya Mamre, yule Mwamori, ndugu ya Eshkoli na ndugu ya Aneri, na hao walikuwa wamepatana na Abrahamu. Abrahamu aliposikia ya kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318.
Basi tosha hapo, tutapakuta mahali pengine. Anza sura ya 13 mstari wa kwanza kitabu cha Mwanzo.
Maandiko anasema Mwanzo 13 kuanzia mstari wa kwanza. Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Tulia hapo hapo hapo. Na Ibrahimu alikuwa tajiri, tajiri, hebu sema tajiri.
Tajiri.
Tajiri wa mifugo, wa fedha na dhahabu. Wewe tajiri wa vishilingi vyako viwili benki, unasema ni tajiri. Huo ni utajiri kweli? Alikuwa tajiri wa fedha na dhahabu na nini? Na mifugo. Tajiri sana. Kwa sababu gani? Alitembea kwenye kanuni za kimungu sana. Lakini ile, sikilize, ile ni familia iliyokuwa imebarikiwa na Mungu yote. Na mimi nakutangazia kwa jina la Yesu, Mungu Sasa wewe una vishilingi vyako viwili, umenunua kagari kako, unasema utajiri. Oh. Alikuwa tajiri sana. Lakini kwa nini alitembea na Mungu? Alipoambiwa Ibrahimu, toka kwenye nyumba ya baba yako na familia yako uende mpaka mahali nitakapokuambia uende, aligoma. Aliuliza maswali. Asema huyo si Mungu. Hakuna cha baba. Asubuhi tulikuwa tunasema hakuna cha Tera, hakuna sijui cha nani. Kafunga milango. Akaondoka. Akaondoka. Mungu hajamwambia uende wapi. Akafika Harani, akafikiri ndipo Mungu alipomwambia, akakaa pale. Mungu akamwambia sio hapo. Sema amen. Sema amen. Sasa ukiendelea, hebu endelea. Alikuwa tajiri sana wa fedha.
Maandiko yanasema katika mstari wa 3, akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwapo hema yake kwanza katika Betheli na Ai. Hapo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyoifanya hapo kwanza, naye Abraham akaliitia jina la Bwana hapo. Na Lutu aliyesafiri pamoja na
Walisafiri na nani?
Abraham, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema.
Ngoja. Na ilikuwa na makundi ya nini? Ya kondoo.
Ya ng'ombe na kondoo na hema.
Ng'ombe na kondoo. Na nini?
Na hema.
Umesikia Lutu anatajwa dhahabu. Kwa hiyo kuna kuzidiana. Utajiri wa Ibrahimu sio wa Lutu. Sema amen.
Amen.
Sasa mimi nilikuwa nataka tu tuelewane kwamba wakaondoka wote, Ibrahimu na ndugu yake, lakini wote wakiwa matajiri, matajiri. Dhahabu haijatajwa kwa Lutu, imetajwa mifugo sijui na nini, lakini dhahabu alikuwa hana. Alikuwa hana machimbo ya dhahabu. Endelea, kuna kitu nakitafuta hapa.
Maandiko anasema mstari wa 6, na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja.
Yaani kwa sababu ya utajiri nchi haikuwatosha, Kichangani haikuwatosha, Kinyerezi haikuwatosha.
Amen. Amen.
Halafu unakuwa na kagari sijui kanyumba, unatikisa wenzio, mimi nimebarikiwa. Umebarikiwa gani? Kwenda ile sehemu haikuwatosha kwa sababu ya mali walizo nazo watu wawili. Sema amina. Sasa ndipo migogoro inaanzia hapo, maana hapatoshi, mali zao ni nyingi kuliko mahali wanapokaa. Oh, jamani, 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 jamani. Lakini na mimi pia ni tajiri. Unachokikiri ndicho utakachokiishi.
Amen.
Endelea.
Maana mali zao zilikuwa nyingi
Mali zao zilikuwa nyingi. Haya, tuje pale. Huwezi kumtumikia Mungu ukatumikia na nini? Biblia yako inasema mali au inasema nini? Mali zao zilikuwa nini?
nyingi,
Lakini bado Ibrahimu alitembea na nani? Na Mungu. Sio uishi maskini useme huwezi kutumikia mali na Mungu. Wewe kwenda zako kwa ufukara unakusumbua, ndio maana unatuletea mistari ya ajabu ajabu na unaifafanua kwa ajabu ajabu hapa. Ibrahimu alikuwa na mali na alikuwa na Mungu. Alikuwa anatembea na mali zake na Mungu wake. Sema amen. Sio tuletee mistari ya kushindwa. Haleluya, haleluya. Endelea.
hata wasiweze kukaa pamoja.
Hata wasiweze kukaa pamoja. Maana yake za kwangu mali ni nyingi, za kwako ni nyingi, nafasi ni ndogo. Haya.
Anasema katika mstari wa 6,
Nataka wanapoachana.
kukawapo ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abraham na wachunga wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Abraham akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusii kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu.
Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusihi.
Basi
Ujitenge nami.
unajua kuna wakati unatakiwa ujitenge na ndugu yako. Ukiona ndugu yako yuko anakuzuia vitu fulani visiende vya kimungu, unapaswa ujitenge naye. Mwambie mwenzio, saa zingine itabidi tujitenge na wewe. Sio unaona mwenzio anawaza ya kidunia, wewe unawaza ya kimungu, alafu uende pamoja. Haitawezekana. Nuru na giza havikai pamoja, mwili na roho havikai pamoja. Anasema kwa sababu ugomvi uko kwa wafanyakazi wetu, ambapo hawa hawamjui Mungu, ndio maana tumeajiri wafuge, sisi tuende tukaabudu, wao waendelee na mifugo. Lakini ugomvi unatokea, maana huyu ameleta ng'ombe zako kwenye eneo la huyu, wanaanza kupigana. Ng'ombe sio zao, wao wanapigania ng'ombe za Lutu na ng'ombe za Ibrahimu, lakini wanatwangana magumu, alafu mali sio zao. Umeona upuzi kwa wale wafugaji? Ndio waliosababisha watengane, kwa sababu unakuta mifugo kila mmoja anajipendekeza kwa bwana wake. Huyu anajipendekeza kwa Lutu, huyu anajipendekeza kwa Ibrahimu. Sasa ugomvi ukaanza. Bwana sikiliza, ondoa ng'ombe zako, wasijue wale ni ndugu, wakaanza kutwangana. Aliyetoa wazo la kutengana ni Lutu au ni Ibrahimu?
Ibrahim.
Mtu wa rohoni ndiye anayetoa mawazo ambayo yanayoweza akasaidia maisha yako.
Amen.
Nasema mtu wa rohoni ndiye anayeweza akatoa mawazo yatakayosaidia kwenye maisha yako, sio wa mwilini.
Amen.
Lutu anajua tunagombana, hawa wanagombana kwa sababu ya mali zetu, lakini hakuna jibu alilolitoa. Lakini Ibrahimu anatoa wazo, anamwambia Lutu, wewe na mimi tu ndugu, haitupasi tugombane, lakini kinachotakiwa ili tusije tukagombana, maana kwa ajili ya hao wafanyakazi wetu itabidi na sisi tuingie kwenye ugomvi. Kinachotakiwa tutengane, tutengane, tutengane. Bwana Ima, ukikwambia saa zingine tutengane, kubali. Bwana Ima mwanangu, nikikwambia tutengane au ukiniambia mchungaji tutengane, nitakubali tu. Kumbe ni kaunafuu fulani tunakatafuta,
Amen.
kaunafuu fulani. Sasa pointi yangu iko sasa hapo, baada ya kutengana, anamwambia haya yote yako kwenye uwezo wako. Ni Ibrahimu huyu.
Anasema ukienda upande wa kushoto nitakwenda upande wa kulia.
Nani anayesema hivi? Ibrahimu. Ukienda huku wewe ndio uchague. Maana mtu aliye na Mungu hata akaenda jangwani, kule jangwani Mungu atachipusha vijito vya maji, kila kitu kitakuwa kizuri. Pigia Yesu makofi. Yaani mtu wa Mungu yeye baraka zinamfuata kokote. Sasa kwa sababu Lutu ni mtu wa kimwili, anaambiwa chagua. Ni mtu wa kuangalia kwa macho ya kibinadamu, anaambiwa chagua. Anachagua, anaona lile bonde la kule nini Sodoma ni nzuri, limechipuka. Macho. Macho. Bwana atupe macho ya rohoni. Endelea.
Amen. Anasema Lutu akainua macho yake
Akainua nini? Unafikiri ni macho ya rohoni? Nakuuliza, ni macho ya rohoni? Akainua macho yake akasema, hii mizee hii inawezekana nimezeeka, ngoja nilichezee mchezo. Akainua macho, si umeniambia niangalie, ukienda kushoto nitaenda kulia, ukienda kulia nitaenda kushoto, ngoja nilichezee. Lile bonde lile, ngoja huyu jamaa sijui mifugo yake atalisha watu. Haya, endelea, endelea, endelea. Anataka kumchezea sijui kaka yake show, kumbe mwenzie ni wa rohoni.
akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji.
Bonde lote lina maji, mifugo yake itakunywa vizuri, itakaa vizuri, asijue kwamba anakwenda bila Mungu, anakwenda bila Mungu. Hebu muulize mwenzio kwamba uliko, je, uko na Mungu au unakwenda na Mungu? Maana hata kama mimi nitaenda kukaa kule Misri, kule kwenye jangwa, lakini nikiwa na Mungu, ile jangwa litageuzwa kuwa chemchemi ya maji.
Amen.
Endelea.
Kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora, lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi
Umesikia? Umesikia? Naona mawazo yanakwenda mbali. Maana mimi nategea sana. Natega sana. Anasema kabla Mungu hajaiharibu Sodoma na Gomora, ilikuwa kama nini?
bustani ya Bwana.
Bustani ya Bwana. Lakini ni kimwili, ni kimwili hiyo, ni kimwili. Anaangalia anaona ile Yordan, lile Ni nzuri, ina maji, ina kila kitu, lakini je, Lutu unayekwenda pale unakwenda na Bwana au unakwenda na kiza? Tupate majibu.
Amen. Kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordan. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao.
Wakatengana wao, bye bye, kwa heri, kwa heri. Lakini sisi ni ndugu, kwamba kutengana na wewe sio kutengana kuondoa undugu. Ni usalama wetu kati ya sisi na Mungu wetu, ni usalama wako, sio unifanye wewe unang'ang'ana tu, kumbe usalama wako kati ya mimi na Jim hauko vizuri, wewe unang'ang'ana tu, wewe unang'ang'ana tu. Ili usalama wenu uendelee kuwa vizuri, tutengane ili undugu wetu uendelee kudumu. Sema amina. Japo utadumu kila mmoja kulingana na jinsi alivyo na Mungu wake. Sasa ukiendelea mbele hapo, huyu jamaa kwa sababu mali zilikuwa ni nyingi, akajiongeza, akajiongeza kutoka Yordani, anajiongeza, maana mifugo inazaana kweli kweli. Huyo akajikuta yuko kule Sodoma na Gomora. Sasa kule Sodoma na Gomora ndipo palipotokea vita na mfalme wa kule. Alipotokea vita, ndipo vita vikawa vikubwa. Vilipokuwa vikubwa, kusoma ile sura ya 14, ile hiyo historia inaenda inaishia sura ya 14. Ilipokuwa kubwa, Lutu akatekwa. Sasa kuna mtu aliye na Mungu anatekwa. Mpe Yesu makofi. Akatekwa. Maana yake yeye alichagua tu, aliona lile bonde la Yordani ni zuri, akasogea, akasogea, akafika kwa watu ambao ni watu waliokuwa wameharibika akili, watu ambao walikuwa wanalawitiana, watu ambao wamegeuza matumizi ya kimungu wakayafanya matumizi mengine tofauti. Akasogea, akasogea. Sasa walipokuwa wanapigana vita, Mungu anapigana vita na anashinda vita kwa watu wanaomtii. Sasa kule Sodoma ikabidi watekwe, watekwe Sodoma na Gomora watekwe. Sasa kutekwa kwao, Lutu naye yuko ndani ya Sodoma na Gomora, inabidi naye atekwe. Unaona mtu wa mwilini alivyo, unatekwa, utatekwa tu, utatekwa tu mpendwa. Usifikiri kusimama hapa na kuhubiri Yesu sijui nini, mnapigia makofi. Sio kiroho. Kiroho ni namna nyingine tofauti, ni kukomaa na kushika sheria za Bwana na kutembea na Bwana. Ibrahimu alitembea na Bwana kule alipokuwa, pakawa pana nini, pana rutuba kubwa, pakawa pana nini, pana mandhari mazuri, maana alikuwa na Bwana. Lakini Ibrahimu acheni tu aitwe baba imani. Sema amina. Sasa sura ya 14 ndipo sasa anaeleza kwamba baada ya hapo Lutu ametekwa na wake zake na watoto na mali zote. Naona mtu wa mwilini alivyo na shida. Sema amen. Kristina unacheka. Yaani mkikaa na mtu wa mwilini shida, atatekwa tu. Lakini ni ndugu. Kuna wandugu wangapi wametekwa? Tuwarudishe. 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 Tuwarudishe.
Amen.
Tuwarudishe. Hebu mchapie Yesu makofi. Ibrahimu ikabidi apange vita, lakini vita hakuwahurumia wengine, alimhurumia Lutu ndugu yake na mali zake na watoto wake. Akapanga vita vya kwenda kupigana ili amrejeshe nani? Amrejeshe Lutu.
Amen.
Unaona mtu wa mwilini? Mtu wa mwilini ukamgusa tu hivi, utaona mimi sijui, mimi sijui, mimi sijui nini wewe. Sijui nini wewe. Foka foka, sio nini. Mchungaji, unajua wewe sio kiroho. Sio kiroho, wewe ni kila kitu. Mtu akisema na wewe unga. Mwilini wanashinda mpaka utengeneze mtu awe wa rohoni kazi. Sio mwaka mmoja, miwili, mitatu, hana.
Unatekwaje? Maana anasema tukiteka kila fikra, tukiangusha kila mawazo, Mungu wetu ni ngome imara, wenye haki tumemkimbilia tukawa salama. Sasa unatekwaje? Lutu akatekwa na mali zote zikatekwa. Ibrahimu kwa sababu alikuwa na vijana wengi, vijana wote walikuwa kama wanajeshi. Haya, shikeni silaha, twendeni tukapigane. Kwa sababu gani? Tumrudishe Lutu. Lutu ndugu yetu, haijalishi ni wa mwilini, tumrudishe. Pigia Yesu makofi. Haijalishi ni wa mwilini, tumrudishe. Vita vilipamba moto kwa sababu Ibrahimu ni wa kiroho. Ibrahimu alishinda vita. Pigia Yesu makofi. Alishinda vita, alishinda vita, akamteka, akamchukua Lutu, wakaondoka na Lutu. Piga makofi na vigelegele. Unaona baraka za Mungu ziko kwenye mtu wa rohoni, haziko kwenye mtu wa mwilini. Wa mwilini utahangaika, lakini baraka za Mungu hutazipata. Wewe utatekwa tu, lakini nazungumza mtu wa rohoni, jinsi anavyokwenda na Mungu, jinsi alivyokwenda kupigana vita pamoja na Mungu. Alishinda kwa sababu alikuwa pamoja na Mungu. Piga makofi na vigelegele na kwa Bwana. Ukiondoka bila Mungu, ukitekwa bila Mungu, mpaka apatikane mtu wa kiroho ndiye anayeweza kukurejesha. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana, ndiye anayeweza kukurejesha. Hakuna atakayeweza kukurejesha wa kimwili, ni mtu wa rohoni. Oh, kule alikokuwa Lutu hakuwa na nguvu tena ya kurudi, alihitaji msaada. Msaada ukamfikia kwa kupitia Ibrahim. Umeona shida hiyo? Alitekwa. Okay. Sawa. Sawa, si ametekwa? Je, alirudishwa hakurudishwa? Na mali zake na watoto wake na watoto wa watoto wake, maana yake wake zake. Jamani, karudisha wote na mali zake zote. Ni mtu wa rohoni. Ni mtu wa nini? Sema amina. Pigie Yesu makofi. Makofi hayo yanatosha. Amen. Miwani yangu nimeweka. Akatekwa. Akakoma ubishi. Sema akakoma ubishi. Sema amen. Sasa sikiliza. Nani hii? Inawezekana tusiende mbali zaidi. Soma mstari wa 14, wa 10 na baada ya Ibrahimu kushinda vita, 14 mstari wa 17.
Mwanzo sura ya 14 na mstari wa 17, maandiko yanasema, Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Sikiliza. Anamletea nani mkate na divai? Wakati Ibrahimu amekwenda amepigana vita na ameshinda, anarudi, akakutana na mfalme wa Salemu anaitwa Melkizedeki. Melkizedeki kuhani, mchungaji. Akabeba mkate na nini? Na divai. Anampelekea nani? Ibrahimu. Hey! Hey, mkate na divai anapelekea Ibrahimu, ambaye Ibrahimu hana cheo chochote. Lakini kwa sababu ya kutembea na Mungu, divai na mkate ikawa ni chakula chake kutoka kwa mfalme wa nini? Wa Salemu. Pigia Yesu makofi. Unaona mtu wa rohoni, yani hasumbuki sana. Ukishashinda vita, mkate na divai ni haki yako. Sema na amina. Usikimbie vita, shinda vita. Mkate na divai Ni ya kwako. Sasa sikiliza, mwanzo wa zaka. Hebu mwambie mwenzio mwanzo wa zaka. Aliyeanzisha ni Ibrahimu. Endelea.
Maandiko anasema akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi.
Kwa sababu ameshinda, anabarikiwa na kuhani mfalme wa kule Salamu.
Anasema ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote.
Basi. Yaani alipokwenda kupigana vita, aliteka mali nyingi. Yaani Ibrahimu anazidishiwa utajiri. Yaani nina utajiri na kwenda kupigana vita na Mungu, ninakuteka vitu vyako, ninazidishiwa tena utajiri. Sema amina. Asema vitu vyote alivyopigana akaviteka, akawa anavitolea fungu la kumi. Ndio mwanzo wa fungu la kumi. Mwanzilishi ni Ibrahimu. Wewe ukisema oh, sijui Ibrahimu simtaki, na fungu la kumi aje. Akampa yule mfalme Melkizedeki zaka, kuhani zaka. Sema zaka. Au umesikia pale pameandikwa neno lile zaka? Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Sema mimi ni Ibrahimu. Sasa wewe Ibrahimu, wewe Ibrahimu. Upewe jina alafu uwe kamanda. Lakini sasa hivi nafikiri umeinuka mwanangu, si ndio? Amen. Jana. Safi. Ibrahimu baba wa imani, mpiganaji wa vita, akamuokoa Lutu. Sema amen. Lakini kwa sababu ni mtu wa rohoni na Mungu ni roho, walitembea na Mungu pamoja, maana ni mtu wa rohoni na yule ni mtu, na ni Mungu ni roho na Ibrahimu ni mtu wa rohoni, walitembea. Saa zingine tunaweza kule tukaweka mtu wa imani, mtu wa imani. Imani ilikuwa na uhakika ya kwamba niko na Mungu, niko na Mungu. Mwambie mwenzio una uhakika uko na Mungu? Mwambie una uhakika uko na Mungu? Hivi kweli tuangalie sasa, muulize, wewe ni Lutu au wewe ni Ibrahimu? Lutu katekwa bwana. Sema amen. Yaani mtu wa rohoni, iwe jua iwe mvua, yeye na Mungu. Hapo hapo kwenye mvua Mungu yupo, hapo hapo kwenye jua Mungu yupo, iwe kwenye ukame Mungu yupo. Kamuulize Isaka, kunatokea ukame mkubwa. Isaka anaambiwa wewe usiondoke, mtoto wa Ibrahimu ambaye huyo ndiye mfano wa Yesu Kristo. Anaambiwa wewe, anayemwambia ni Mungu, Mungu mwenye mvua, Mungu mwenye kuchipusha nini? Kuchipusha chemchemi. Anaambiwa usiondoke. Wewe Mungu. Sasa yule angekuwa kwa mwingine angemwambia Mungu usinipige mikono. Ina maana utaninyeshea mvua yangu. Mpendwa, kuna mvua yako. Mwambie mwenzio kuna mvua yako. Mungu ameiandaa specially kama ile mvua aliyoiandaa kwa ajili ya Isaka. Isaka akaambiwa wewe usiondoke hapa. Hata kama wameondoka wanasema ni pakame, wewe usiondoke. Nimekwambia Isaka ni mfano wa Yesu. Baadaye anaambiwa haya, peleka vibaba vingapi shambani? Vibaba 10. Vibaba 10. Mungu akamnyeshea mvua yake. Anasema vibaba 10 akavuna vibaba 100. Kwa hiyo mtu wa Mungu, wewe kupata mara 100 ni haki yako. Ukitembea na Mungu lazima upate mara 100. Unapeleka vibaba 10, unavuna vibaba 100. Sema amen, amen kwa Yesu, makofi yako. Haijalishi uko wapi. Mchungaji, kichangani hapawezekani, hata kibiashara hakapawezekani. Simuulize mama mwanangu, mama Bete, na kuuza mandazi kashachukua ardhi hapo, kile kibanda amekilipia chote, kwa sababu yuko na Mungu. Oh, sijui kuna chuma ulete. Chuma ulete wapi ukiwa na Mungu? Labda kama wewe ni Lutu, lazima utakuwa chuma ulete. Lakini kama wewe sio Mahali popote utakapoingiza mguu, wewe ni baraka tu. Sema amen. Huyo hapo, huyo hapo, na kuuza mandazi kwako. Wewe hata mtu wa ofisini huna kibanda, huyo ana kibanda, hata kama ni kidogo. Piga makofi kwa Yesu. Hey! Usimwimbie Mungu tu. Huyo Yesu akasema, mchungaji, naogopa kwenda pale mbele, nilitoa nadhiri. Nikamwambia barikiwa na Bwana. Huyo yule pale. Si anapika mandazi pale njiani jamani. Huyo aliyebeba mtoto. Piga hapo. Haijalishi wewe kwa Ibrahimu tu, baraka zitakufuata. Baraka zitakufuata. Kila mahali unapokanyaga ni baraka tu. Iwe ni jangwani, baraka zinatokea. Maana yeye ndiye achipushaye vijito vya maji. Akachipusha vijito vya maji hata jangwani. Haleluya, haleluya, haleluya. Aliyewalisha wana wa Israeli jangwani bila kuwa na shamba, bila kuwa na duka, hata leo anaweza kukulisha. Tembea naye tu, mheshimu tu, heshimu kanuni zake. Mahali popote unapokwenda baraka zitakufuata. Oh, Kichangani ni wachawi. Wachawi eneo hili. Naendesha gari. Walogaji hawana gari, mimi naendesha gari. Gonga, gonga wazee hapa, gonga. Wanaloga lakini wanakuta sisi tunasonga mbele. Wanaloga wanakuta kitu kimesimama. Wanaloga wanakuta tuna drive magari mazuri. Oh, rabosha karababu. Oh, Kichangani ni wachawi. Wachawi gani wanaweza kumloga Mungu wangu? Hawawezi. Wameloga wameshindwa. Sasa wanachungulia tu. Yule yule. Umesikia Mama Baraka? Si uko hapa Kichangani? Kwa maana Mungu. Hata kukomana kusikia maneno ya watu, kwa maana Mungu. Mtu mmoja akaniambia, hivi wewe kutoka kwako Manzese kuja hapa umeuliza habari ya Kichangani? Nikamwambia nafikiri Mungu ndiye aliyenituma hapa. Nafikiri Mungu ndiye aliyenituma hapa. Sema amen. Sema amen. Nchimbi, wewe ni shahidi. Walianza watu wangapi kwenye kile kibanda? Watumishi wenu si walichomoa? Yaani uhakikishe uko na Mungu tu basi natosha. Oh, Kichangani hapafai. Kichangani ni chuma ulete. Kanisa lilipoanza hapo, achana na hilo la hivyo hapo. Huyo ni cha mtoto amekuja, sijui wacha kuteseka. Achana nao. Bingwa yuko hapa Kichangani hapa. Nikabebwa na mwangalikana mmoja ambaye ni mwinjilisti akaniambia, una huduma yako kwa wapi? Nikamwambia Kichangani pale madukani. Akaniambia ondoka haraka. Nikamwambia haondoki mtu hapa. Wewe ni mgeni hupajui. Kwa nini sisi tunakaa kule pembeni? Nikamwambia haondoki. Amenibeba kwenye kapikipiki kangu. Maana wakati huo sina baskeli wala pikipiki. Leo amebaki na pikipiki, mimi na gari. Pigie Yesu makofi basi. Oh, hey. Mwanangu mtafauti. Alivyo kuhani ndivyo na watu wake wanatakiwa wawe. Alivyo kuhani ndivyo watu wake wanatakiwa wawe. Pigia Yesu makofi. Kwa maana Mungu, acha waseme wanayosema, lakini mwisho wako wataisoma namba. Hey, wataisoma namba. Leo Kichangani. Wakati tunapangwa kule kwamba huyu aende Chanika, wewe uende wapi? Wakaniambia wewe nenda Ukonga. Mtu mmoja akaja akaniambia, wewe si ungekataa? Unakuja Ukonga Kichangani. Na kwetu waganga walikuwa wengi. Pale kwetu palikuwa na mganga. Pale pale palikuwa na mganga kwa kina Eric. Ndio maana Eric hata kuokoka aliokoke. Yaani limekamatwa na ule uchawi wa wale waganga, japo mganga ameshaondoka, lakini bado fikra zake zimekamatwa. Haleluya. Pale mbele pale Bobu nilipopigwa pale palikuwa pia na mganga. Kuna mama mmoja alikuwa askari magereza. Liguu lilikuwa limevimba hata hawezi kuvaa kiatu, linakwenda liguu liko hapo. Tukafika tukashuhudia pale. Enzi hizo za miaka hiyo ya nyuma. Niliposema nani anayetaka kuokoka, lile limama ni askari magereza, liguu liko hapo. Liguu liko hapo. Havai kiatu. Yule mama akasema mimi nataka kuokoka. Wenzio wakamcheka wakamwambia Kama laiti nishauri hilo guu, tukamwombea lile miguu likapona. Ile miguu nakuja kuliangalia, unajua mguu ulikuwa umevimba, ukiteremka ukifanya hivi ngozi inatoka. Tukakutana na yule mama, ngozi inatoka. Sasa kwa sababu palikuwa na mganga, halo, wewe Mungu akusaidie kweli. Yaani pale kweli palikuwa na mganga, tena alikuwa ni mpare. Alikuwa mpare, sio mpare. Mpare. Yule mama alipokaa vizuri, tunakutana naye hapo. Aisee, kweli hapa ilikuwa ngome. Nikamwambia mama, hilo guu lilitakiwa likatwe, leo limenyauka, unavaa na kiatu. Ananiambia sasa mimi nifanyeje? Kiu ya pombe imenirudia. Nilitaka kumkata kofi. Wewe tulikukuta kwenye hali mbaya. Sasa mimi nifanyeje? Mimi yani sasa kiu imerudi kweli. Amebeba kreti la bia. Alikuwa anauza bia. Hivi kweli mtu kama huyo unamchapa kofi la kimwili tu alafu mwambie kwenda huko, alafu unaenda na shughuli zako. Yaani Yesu anapata shida jamani. Haleluya. Kwa hiyo mimi ninachotaka usiogopeshwe na mtu yoyote kwamba mahali unapoishi eti hapafai. Kuna mchungaji wangu yuko kule sijui Sabasaba. Mchungaji unajua pale pale kwa shetani. Nani anayekuambia labda kama huna Mungu? Kumbe ni mchungaji. Haya, tuendelee. Anasema huku mpagumu kweli, hakuna ugumu wowote ukiwa na Mungu. Sema amina. Kuna jambo lolote la kumshinda Mungu? Eti ni pagumu? Hamna. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anaweza kutifua huo udongo. Mwisho tumalize tu, tutasoma habari kufuata maelekezo. Utasoma habari, nilisema namaliza upesi. Utasoma habari za maelekezo Mungu aliyomwelekeza Nuhu wakati wa kujenga ile safina. Hiyo iko Mwanzo, tutasoma Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4:18 na kuendelea. Nimalizie hapo kwamba alifuata maelekezo katika kujenga ile safina. Katika kujenga ile safina alifuata maelekezo. Kama asingefuata maelekezo, ile meli ingezama. Ile meli ingezama. Lakini kwa sababu alifuata maelekezo na vipimo Mungu alivyokuwa anamwambia, weka lami sentimita fulani, haongezi hapunguzi. Chukua mti wa mvinje, haendi kuchukua mti wa msonobari, mti wa mvinje. Maelekezo. Ndipo ile mvua iliponyesha kubwa kubwa, ambapo Biblia inasema hakuna chochote kilichoweza kupona, lakini meli ile ya Nuhu ambayo ni safina ilipona. Maana yani maji inapozidi ndipo inaipa ile meli lifti. Maji inapozidi ile meli inapewa lifti. Na mimi nakutangazia kwa jina la Yesu, simama hapo ulipo. Kila ukitembea kwa vipimo vya Mungu, kila ukame unapokuja unakupa lifti, unakupandisha juu tu, unakupandisha juu tu, kama jinsi ile meli ilivyokuwa inapandishwa juu. Yani maji yanaongezeka na meli inazidi kupanda juu. Mali inaongezeka, maji yanaongezeka, meli inapanda juu. Na mimi nakutangazia, fuata maelekezo ya Mungu, hata pangetokea adha gani, hiyo adha itakusababisha ikuinua na kukuweka juu sana, wala hiyo gharika haikuweza kuigharikisha ile meli, kwa sababu alifuata maelekezo, alifuata vipimo alivyoambiwa. Na ninakwambia ukifuata maelekezo haya, hakuna jaribu lolote likija linakupa lifti ya kukupandisha, ya kukupandisha. Ile maji ingeongezeka, ile safina ingefika mpaka kwa Mungu. Pigia Yesu makofi, lakini isingegharikishwa. Baraka, Elieza yuko wapi?